Tunaweza tukasema miongoni mwa movie ambayo ilifanya vizuri na ilikuwa gumzo kwelikweli ni Roadhouse.
Yes.
Conor McGregor.
Na niwaambie tu watu kwamba wanaotufuatilia wasije wakajiuliza mbona mimi binafsi napenda kupick movie za action kwa sababu unajua movie za story zina critics review nyingi, yani kila mtu ana namna ambavyo anaiview movie ya story.
Yes. Yeah.
Kwa mfano tukisema tuizungumzie Oppenheimer, of course it was the best movie, lakini kuna watu hawajaenjoy kwa sababu pace yake ni movie ya kihistoria.
Best movie, yes.
Kuna mtu yeye historia hajasoma kabisa, yani kuna mtu yeye amesoma tech, unajua shule za tech usomi history kabisa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hajui chochote kuhusu Oppenheimer, hajui chochote kama kuna hajui kuhusu chochote kuhusu Hiroshima zaidi ya kusikia.
Hajui kuhusu Hiroshima. Lakini ila ni miongoni mwa movie kali.
It's the best movie of course, na imebeba tuzo nyingi.
Yeah, it's the best movie. Yeah.
Lakini umezungumzia Roadhouse. Roadhouse ni moja ya movie ambayo ukizungumzia movie za action, mimi nadhani inafaa kuwepo katika movie zile bora ambazo kama hujaitazama kwa mwaka 2024, una sasa hivi umeingia 2025, ni movie ambazo unatakiwa urudi ukazitizame.
25 itabidi. Na sababu inabidi utazame sababu inakuja part 2. Na hatujui itakuja kama ni mwaka huu 2025 au 26, lakini part 2 iko njiani kuja.
Yes.
Lakini vile vile tuiangalie movie ambayo ni recent ya hivi juzi ambayo tunamzungumzia David Pascal pamoja na Denzel Washington, The Gladiator 2.
Yeah. The Gladiator 2.
Unyama huu.
One of the best movie pia kwa sababu ni movie ambayo watu wengi walikuwa wanasubiri kwa hamu, lakini pia imeweza kukonga nyoyo za watu. Yaani watu walikuwa unajua hakuna kitu kibaya kama unatoa movie ambayo ya kwanza ilitoka muda mrefu. Watu wanategemea utafanya kama ile ya kwanza, utaweza kuipiku ama utaweza kutukonga sisi watu wa generation sasa hivi tukaikumbuka ile ya mwanzo.
Yeah.
Kwa hiyo naweza kusema kama ni movie ambayo imefanyiwa kazi vizuri na is the best movie. Yeah.
Speaking of movies kutoka mwishoni mwa mwaka, miongoni mwa movie ambayo ilileta gumzo vile vile ni movie ambayo inaonekana ilifanywa mwishoni mwishoni kabisa mwa mwaka 2024, lakini ikaleta impact kubwa. Lakini movie hii pia imewahusisha waigizaji ambao ni Waingereza, na hii si nyingine bali ni Carry On. Ingawa kuna scene tulizungumzia kwamba ilikuwa kidogo continuity haikukaa sawa, lakini ukiacha hiyo maudhui yake na namna ilivyoigizwa, it's one of the classic movies.
Yes, na nimeona watu wa review wengi wa movie wameizungumzia hii scene. I don't know what happened, sijui ilikuwaje mpaka platform kubwa kama ile ikashindwa kugundua makosa kama unajua ni kosa ambalo liko very visible, yani ni kosa kubwa ambalo tumezoea kuyaona kwenye Bongo Movie, lakini hata Bongo Movie wenyewe kuna muda hawafanyi kama lile, yes.
Inawezekana kwenye editing labda. Yeah. Makosa makubwa sana. Yeah. Siku hizi hawafanyi hayo tena. Yeah.
Lakini ni kosa ambalo limekuwa visible, lakini overall kwa story, mpangilio wa movie jinsi ilivyo, ni movie ambayo inafurahisha, inakutaka uendelee kuitazama ujue nini kitatokea baadaye. Lakini hiyo mistake moja imekuja kuwafanya wame drop. Lakini ukiangalia kwenye ratings za kwenye platform iko vizuri.
Iko juu. Okay.
Yeah, na mimi ningependa kuizungumzia Monkey Man. Monkey Man ni movie ambayo mimi binafsi nilipenda kwa sababu ni movie ambayo imekaa kipekee.
Yeah.
Ni movie ya aliyeigiza ni Mwingereza,
Lakini ukimuonekano ni Mhindi.
ni Muhindi. Ya tuseme kiasili ni Muhindi. Na movie imeigiziwa India pamoja na baadhi ya location nyingine, lakini ni movie ambayo sio ya Kihindi, lakini maudhui ni ya Kihindi.
Mumbai.
Ni movie yani kama unataka story, kama unataka action, kama unataka
Kama unataka story, Monkey Man ni story and action. Imeshiba suspense, action za kufa mtu, mapigano ya ukweli ukweli.
that is one of the best movie. Nadhani wakirudi Moze pamoja na Ilham tunaweza tukagusia pia na nyingine za Kihindi pamoja na za South Africa na nini au series pia. Hiyo Monkey Man ninaiweka katika best movies.
But Jason Statham hakukaa nyuma mwaka huu, The Beekeeper.
Beekeeper.
What do you have to say about that?
Katupiga na kitu na kuna kitu kingine anakuja nacho. Nimeona posti zake na kitu kingine anakuja nacho.
Watu wengi walisema kwamba Jason Statham amekuja na style ile ile, is typical Jason Statham, hamna chochote ambacho cha utofauti. Lakini mimi naona kuna utofauti kwa sababu story yenyewe jinsi ilivyokaa haifanani sana kama ni copy and paste na story zake zilizopita. Lakini vile vile Jean-Claude Van Damme alikuja na movie nyingine, Kill Them All Part 2.
Kill Them All Part 2, yes. Which one of naye pia ni best of best movie. Mimi ukizungumzia Beekeeper, Beekeeper ni movie nzuri in term of action, in term of story. Nimependa story ni ya kipekee kwa sababu tumekuwa ni matukio ambayo yanatokea daily kwenye maisha yetu ya kila siku. Watu wanatapeliwa, watu ambao hawana, unakuta mtu kwanza ndo hela yake ambayo ameitafutia jasho lake, alafu anakuja anatapeliwa na makundi ya watu ambao wanatapeli mtandaoni. Lakini ukija kwenye action, ni movie ambayo imefanyiwa execution nzuri sana ya action. Ila kitu kimoja tu ambacho mimi sijakipenda kwenye hii filamu ni namna ambavyo wameshindwa kuitendea haki usalama wa Marekani. Namna ambavyo wameportray kwamba mtu mmoja anaweza akaingia kwenye ikulu ya rais, au anaweza akaingia, actually sio ikulu, kwenye nyumba ya rais Mpaka anafika ndani anaenda kumuua mtoto wa rais na ulinzi na usalama wapo. Sijapenda tu hiyo namna ambavyo umeportray kwamba inawezekana mtu akaingia kwenye nyumba ya rais na akafanya mauaji na usalama wa taifa wakiwepo.
Umezungumzia kwamba huyu ameingia akaweza kufanya yale aliyotaka kuyafanya kwenye sehemu ambayo ina high security.
Yeah.
Lakini ipo movie nyingine ambayo imemhusisha kijana ambaye alikuwa anaonekana tu ni mpole, amehamia kwenye kitongoji hicho, lakini baadaye akanyang'anywa haki zake zikaenda polisi. Akaenda kufanya revenge kwenye kituo cha polisi.
Akakiwacha.
Na hii si nyingine ni Rebel Ridge.
Rebel Ridge. Rebel Ridge ni movie ambayo mimi nazitaga underrated movie lakini best movies.
Yeah.
Ni underrated kwa nini? Kwa sababu kwanza actor sio maarufu, production yes, aliigizaga movie inaitwa Brothers, ni mtu wa Canada.
Sio maarufu sana kama
Kwa hiyo ni movie ambayo ilifanya vizuri lakini haikuwa maarufu kivile. Akaja amekuja na hii Rebel Ridge. Rebel Ridge ni movie ambayo unajua nikikumbuka behind the scene jamaa alivyotuonyesha wakati anaikimbiza ile gari ya wafungwa, alafu unajua kuona behind the scene kumbe alikuwa amefungwa kwenye gari. Kwa sababu mimi niliamini kwamba ni mtu ambaye ameendesha ile baskeli mpaka ameifikia gari, lakini behind the scene walikuwa wamemfunga kwenye gari. Gari yani wakawa wanapiga zile close up shot za baskeli, baadaye wanakuja kupiga wide shot akiwa anaendesha baskeli, lakini sio kwamba alitumia baskeli kuifukuza ile gari, kwa sababu huwezi kukimbiza, yani huwezi kukimbiza gari kwa baskeli. Hata kama una nguvu kiasi, hata kama wewe ni trainer wa martial art jeshini, huwezi kukimbiza gari kwa baskeli. Yani, lakini nilipenda namna ambavyo wali execute story, jinsi ambavyo jamaa alikuwa mpole, hakuwa anataka fujo, alilazimishwa kufanya yale matendo, lakini nilipenda namna ambavyo aliweza kuwa hold polisi mpaka kufanikisha lengo lake.
Amani, wewe by professional una vitu vingi sana, lakini miongoni mwa vitu ambavyo ni professionalism yako kabisa ni pamoja na photography.
Yeah.
Wewe ni mpiga picha mzuri, videographer mzuri, umehusika katika kazi nyingi. Sikufanyii marketing, lakini huo ni ukweli ambao mimi naujua. Miongoni mwa movies ambazo watu wanatakiwa wazitazame zinazohusiana na masuala ya photography ni pamoja na Civil War. Kulikuwa na mwandishi wa habari ambaye ni mwandishi wa habari wa matukio ya kivita, mbobevu.
Yes.
Anakwenda kwenye vita ambavyo ni unasema makundi mawili au mahasimu wawili au watatu wanafanya kama chaos katika mji Marekani pale, alafu huyu anakwenda kwa ajili ya kupiga picha, lakini pale kunakuwa kuna mtu ambaye ni anasema mwandishi wa habari ambaye anachipukia kupiga matukio hayo ya picha, sawa, kupiga picha matukio yale ya kiuhalifu na unyang'anyi, looting. Lakini huyu mama alikuwa Iraq, alikuwa Afghanistan, Fallujah, kwenye matukio yale ambayo ni real vita, achana na hivi vinani vidogo vidogo. Lakini sasa huyu binti akawa hana umakini katika ile kupiga picha, kwa sababu ukipiga picha maeneo ya hatari, wewe unafahamu unatakiwa wewe mwenyewe pia utake care of yourself.
Yeah.
Ndio maana tumeona mara kadhaa waandishi wa habari mashirika makubwa wakiumizwa, wengine wakifa.
Wanaumizwa na nini ya.
Juzi juzi tuliona mwandishi wa habari katika shirika fulani alipoteza maisha kwa sababu alikuwa katika wajibu wake kutekeleza majukumu yake ya kila siku, akajikuta amekufa.
Imeingia tani.
Kwa hiyo hii movie ya Civil War ni miongoni mwa movie ambazo zimeigizwa katika ubora mkubwa sana. The cinematography, umeelewa eh? Ile depth ya picha, the feel, temperature, mandhari yote kwa ujumla imeigizwa katika kiwango kikubwa sana, lakini pia the story itself inazungumza namna ambavyo experienced photographer anaweza kumwambukiza in an experienced photographer na akaweza kuperform vizuri. Lakini last but not least, tumalize kwa kuiangalia a funny movie, you know it, Martin Lawrence and Will Smith.
The Bad Boys. Bad Boys, comeback ya Bad Boys nimeipenda, ni movie ambayo imekuja tofauti. Tulitegemea uzito wa Martin Lawrence pamoja na Will Smith, yani kuzungumzia uzito kwa maana kwamba wameshazeeka tayari, hata miili yao sio kama ilivyokuwa Bad Boys ya kwanza na ya pili.
Yeah.
Kwa hiyo comeback imekuwa nzuri na nimependa pia walivyomuintroduce yule mkwe wao kutuonyesha kwamba sasa nao ameshakuwa marine na anaweza kujimudu mwenyewe.
That was the turning point, sababu mara ya kwanza tumekuona kwenye zile Bad Boys za mwanzo alikuwa kijana mmoja muoga, boya boya kweli kweli.
Alikuwa ni boya boya tu fulani hivi, alitishiwa pale lakini na Will Smith, lakini unaona kabisa sasa hivi yani wameweza kutuonyesha continuity kuanzia kwenye story, character wenyewe, hata ile kutuonyesha Martin Lawrence kwamba ana shida ya kupenda vitu vitamu, ni changamoto ambayo anayo.
Technology.
Kwa hiyo wamefanikiwa kutuonyesha yani evolution
Na vitu vitamu ndio vilimfanya yeye mpaka akaanguka pale kwenye club akazima.
kazi.
Na ile shot ilikuwa miongoni mwa best shots ambazo zilikuwa shot. Wakati wanafanya ile behind the scene pale, ile eneo lile location walivyokuwa wanapiga ile picha, mzee wangu huwezi kuamini.
Hata kwenye sini za action walikuwa tunaonyesha namna gani ambavyo walifungwa kamera, wakawa alivyokuwa anaigeuza kamera inampoint yeye, anaigeuza inampoint adui.
Kamera kwa ajili ya kupiga zile risasi.
Kwa hiyo ukiangalia hata namna ambavyo Will Smith umri wake ulipofikia na action alizofanya mle, bado nampa kongole.
Yeah.
Lakini pia Imekuwa ni comeback nzuri kwa sababu Will Smith alikuwa tulikuwa tunaamini kwamba ile kofi la kumpiga ndugu yetu lingeweza kutengeneza downfall, lakini limekuja kumfanya lika Kwa kumalizia, kama ulivyosema tumalizie, mimi na washauri watu, hii nawapa, hii ni must watch kwa mwaka 2025 sasa.
Yeah, we'll talk about that also. Na kulihisi kama ni downfall, yes.
Tarehe 14 Februari ambayo itakuwa ni siku ya wapendanao kwa wale wanaoamini, movie ya Captain America The New Brave World ndio itatoka, ambapo tutakuwa tuna Captain America mweusi, I mean Black Captain America, lakini pia tumemzungumzia Harrison Ford kwenye Indiana Jones, humu atakuwa kama Red Hulk, atakuja kuwa kama Agent Ross, lakini mwisho wa siku ndo atakuwa villain wetu au adui wetu.
Yes. Natoka. Okay.
Na natamani watu wakaiangalie waone namna gani ambavyo Marvel tumekuwa tukiwasifia kila siku na evolution walioifanya kumtoa Steve Rogers ambaye alikuwa ni Chris Evans na kumleta Anthony Mackie kama Captain America, namna ambavyo wata adapt ile kumtoa Captain America mzungu kutuletea Captain America mweusi.
Lakini pia mwishoni kabisa tumalizie, pia Jamie Foxx naye pia alikutwa na maswaibu kadhaa ikiwemo afya yake kutetereka.
Yeah.
Hivi karibuni ametoa ile comedy yake What Had Happened, nini kilichotokea, na akazungumza wazi wazi kwa njia ya kama utani kwamba Diddy alihusika.
What had happened? Kama utani, kama wanza comic
Watu wanasema kwamba Diddy alihusika katika lile tukio na kwamba pengine alitaka kumuondoa duniani kutokana na yeye kujua baadhi ya mambo mawili matatu.
na
Kwa hiyo pia nayo hiyo imetoka na ni kitu cha kuangalia kwa wale wanaopenda comedy, stand up comedy especially. Na pia alizungumza kuhusiana na mtoto wake kuweza kumsaidia kufika pale alipofika, sababu alivyokuwa amepoteza kumbukumbu mtoto wake, binti yake Jamie Foxx ndo alikwenda na kuweza kumpigia gitaa na akaanza kukumbuka baadhi ya mambo.
yeah.
Must watch ya leo inatosha mzee wangu.
Ayo, tuambie tu watu kwamba Happy New Year na karibuni mwaka 2025, tuendelee kupambana, wasiache kuangalia Mkanda, maana wewe ndo host na mimi ndo producer.
Happy New Year.
Yaani leo tumeshikilia gurudumu tunaliendesha wenyewe wawili.
Basi mtazamaji, tukutane tena juma lijalo panapo majaliwa, na tunaendelea kuungana na ndugu yangu hapa Amani Kilaha, lakini pia hiki ndio kiwanda cha movie pekee ambacho unaweza kupata wewe information zote za kutosha kuhusiana na kila kinachoendelea hususan katika movie za Hollywood. Lakini pia hapa ndio sehemu ambayo tunakufanya wewe movie utakayokuja kuiangalia kuwa nyepesi zaidi baada ya kuidadavua na kuielezea kwa kina, na baada ya hapo unapata kuiona kwa lugha adhimu kabisa ya Kiswahili kupitia channel hii hii ya AzamTWO. Naitwa Rajab Mbogo, Amani Kilaha ndo nilikuwa naye hapa, co-host mwenzangu aka producer. See you next time.